CCM imekufa, yani naturally watu wanakaa sehemu ambayo wana mapenzi napo. Rais Samia akija Tanganyika Packers, watu watatolewa Bagamoyo, watu watatolewa Morogoro. Umeona juzi maroli yanapinduka, watu wanasombwa kutoka Nzega, Nzega. Achana hayo mambo.
Baadhi ya wanachama kumegeka makundi kwa makundi, makundi kwa makundi, lakini wale walikuwa wanaojiita G-55 kutoka kwenda chama cha CHAUMMA, chama ambacho kilikuwa inaonekana ni kama cha vituko hivi, watu ambao wamechoka katika chama kikuu cha upinzani kwenda kule. Hii inapeleka ujumbe gani kwa Watanzania?
Kwamba siasa za uongo uongo na ulaghai haziwezekani.
Aya, tunaenda nani awamu ya pili eh? Ah, okay. Ah, sawa. Okay. Tunakushukuru sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia. Tuzungumze na mimi ni Wilberforce Ngoto na nipo hapa nafanya mahojiano ama mazungumzo na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa John Heche. Tunarudi hivi punde tu. Haya, tunarudi eh? Okay. Mheshimiwa Heche, tumeshuhudia hapa katikati wimbi kubwa la wanachama kumegeka makundi kwa makundi, wakitoka wakitangaza hawa 10, hawa 20, hawa 50, hawa 100 na kadhalika na kadhalika. Lakini tukashuhudia kundi ambalo lilijiita G-55, wanachama ambao pengine walikuwa ni muhimu ndani ya chama pia wakameguka kwenda kule. Na bahati mbaya ama nzuri, nikamsikia mmoja kati ya wanachama ambao wako katika hilo kundi la G-55 akisema kwamba mwanzoni kipindi no reforms no election ikianza, ni kama walidhani ilikuwa tu ni juu juu, haitakuwa na gia ambayo ipo nayo hivi sasa, kwamba wameona sasa fursa za kwenda bungeni pengine ni hafifu sana, wakaamua kufanya kule kwa sababu huku hawafanyi siasa, kwa sababu Chadema mnahitaji mabadiliko ndio uweze kushiriki. Hii inapeleka ujumbe gani kwa Watanzania ambao walikuwa wanaamini Chadema, lakini wale ambao wanaamini katika demokrasia ya vyama vingi?
Nitaka kusema hivi, hii inaonyesha kwamba siasa za uongo uongo na ujanja ujanja haziwezekani tena kwenye nchi hii. Watanzania wana akili, na nitazungumza kwa kifupi sana kwa sababu sitaki kuwazungumzia hao watu.
Ndio.
Cha kwanza, hao watu walifikiri kwamba watatumia fursa ya uchaguzi wa ndani ya chama kugawa chama, chama kitasplit, na ndivyo walio wafadhili walivyokuwa naamini, kwa sababu ile ni project ya serikali. Waliamini kwamba Chadema itamegeka nusu kwa nusu, watu makundi nusu liondoke na nusu labda libaki, kuwe na ugomvi, Chadema ipasuke na ife. Sasa mpaka sasa taarifa ninazokuambia, kati ya wajumbe wa baraza kuu la chama 459 wameondoka watu 20 tu. Sasa watu 20 kati ya 400 ni asilimia ngapi hiyo? Ni 0 point something percent, sio? Au 1%, chini ya 1%.
Sure.
Mkutano mkuu na watu 1190 wameondoka watu 35 tu kati ya watu 1190. Kamati kuu ameondoka mtu huyu. Kwa huu uongo uliokuwa unatangazwa kwenye TV kwamba si watu 20, si nani wapi, hakuna hicho kitu mzee, hakipo wapi. Na chama kimekuwa, na walipoondoka, kwa mfano Dodoma aliondoka mwenyekiti wa mkoa, immediately chama kikaita uongozi, mwenyekiti wa mkoa alishapatikana na uongozi unaendelea. Kilimanjaro aliondoka mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa kina mama, wakaita uongozi, akachaguliwa mwenyekiti Kadege, mwenyekiti wa kina mama, katibu wa mkoa, uongozi uko full. Na kanda ya kati hapa tungeisha jaza, kama sio usumbufu huu, tungeisha jaza sasa hivi mpaka kwenye kanda uongozi. Kwa hiyo hilo linakuambia kwamba chama chetu kina watu wengi na hakuna mtu muhimu kwenye chama hiki kama hivyo wanavyotaka kuonekana kuliko mtu mwingine. Watu wote tuna umuhimu kwenye chama hiki na watu wote tunawekwa hapa na uongozi. Cha pili na wanachama. Cha pili, hili ni jambo muhimu sana. Kama mwanasiasa unafanya mambo kwa interest zako, sio interest za wananchi, hutaungwa mkono na wananchi. Kwa nini CCM haipendwi na wananchi? Kwa nini CCM ya kina Samia, ya kina Kikwete, CCM ya watu ya kina Magufuli na nani, inatumia nguvu kulazimisha uongozi? Ni kwa sababu interest za wananchi zimepishana na interest zao. Wao interest zao ni kuingia madarakani, waibe, wauze bandari, wamepewa Waarabu bandari, wauze madini kwa Wachina, wajitajirishe. Vijana, watoto wa viongozi wetu ni mabilionea, ni matajiri wakubwa. Warithishane uongozi, aondoke Jakaya Kikwete, mtoto wake Ridhiwani awe waziri, aondoke si nani, mtoto wake arithi, aondoke Samia, mtoto wake ni mbunge, mkwe wake ni mbunge, ni waziri. Unanielewa? Hizo sio interest za wananchi. Interest za wananchi ni madini yao yatumike kutajirisha, kubadilisha maisha yao, waishi pazuri, watembee kwenye barabara nzuri. Interest za wananchi ni kuwapelekea kilimo chenye tija ili walime mazao wauze. Tusiagize ngano kutoka nchi za nje, tuchukue ngano kutoka Basotu. Kijana wa Basotu apewe trekta, apewe uhakika wa soko, atajirike, ajenge nyumba, aajiri mtu mwingine kwenye shamba lake. Kijana tufungue kiwanda cha Mutex, Mwatex, Da Textile, kitengeneze nguo. Vijana wetu wasibeti, wakae kwenye viwanda wanafanya kazi. Msukuma anayelima pamba ipate soko kwenye kiwanda cha nyuzi, nyuzi zitengenezwe Tabora, zije hapa zitengeneze kanga, zitengeneze vitenge, tuuze, watu wapate kazi. Hizo ndio interest za wananchi. Kwa hizi interest za wananchi zikimiti na interest za viongozi, wananchi wataunga mkono viongozi. Interest za viongozi zikiwa tofauti na za wananchi, wananchi hawatakuunga mkono. Interest za viongozi inapokuwa ni kutafuta uongozi, kuwa mbunge ili ujitajirishe, wananchi hawatakuunga mkono. Sasa kuna watu walikuwa kwenye Chadema, kumbe malengo yao ni kuwa wabunge, ni kuwa madiwani.
Ndio.
Hapa interest hizi zinapishana na wananchi. Interest za wananchi ni kupata mfumo utakaowapata viongozi wanaozungumza mambo yao, watakaopigania wananchi kuwa na maisha mazuri. Hapo wananchi watakuunga mkono. Sasa sisi hawa wanaotafuta uongozi, kwamba anasema ndoto zake ilikuwa ni kuwa mbunge, tumwambia basi we nenda katafute ndoto zako huko. Sisi tuko hapa kutafuta ndoto za wananchi kupitia uongozi. Hapo ndio tumetofautiana. Kwa watu ambao wanatafuta ndoto zao binafsi, wao wakazitafute huko. Sisi ndoto zetu ni kuwa na wananchi pamoja, tubadilishe nchi hii kwa pamoja kwa kutumia uongozi, kwa kupata sheria nzuri ambazo kura zitasababisha wananchi wapate uongozi utakaobadilisha maisha yao. Ndio maana tunaungwa mkono. Ndio maana wananchi wamesimama na chama chetu. Ndio maana hata tunaposhambuliwa, unaona, unajua leo ni tofauti na zamani. Zamani ilikuwa rahisi tu kudhibiti mtu. Leo mimi naweza kukaa hata chumbani kwangu na simu hii nikahutubia nchi nzima hii, na jioni watu wote wakawa na huo ujumbe. Nimeenda nyumbani, mama yangu ana miaka 70 na kitu. Nimemkuta mama yangu anaangalia TikTok, anaangalia Instagram, mama yangu anaangalia Twitter, mama yangu anaangalia YouTube, anafuatilia hotuba. Kwa mambo yamebadilika. Na ndio maana hata hao wanaojifanya watadhibiti Chadema wanajidanganya. Huwezi kudhibiti Chadema zama hizi. Tutaanza kuwa tunazungumza na wananchi kila mara kwa kutumia njia za kisasa ambazo ni njia za kidigitali.
Ndio.
Kwa hiyo hao waliotoka kwa sababu ya maslahi yao, kila laheri. Lakini sisi tunabaki na interest za wananchi na tunaomba wananchi waendelee kutuunga mkono kwa sababu sisi tunasimamia malengo yao.
Mheshimiwa Heche, kwa haya yote ambayo yanaendelea, Chadema ni chama ambacho kinapitishwa kwenye moto sana. Pengine kuna kipindi mnapata hofu hivi kwamba labda pengine chama mipango ni kufutwa.
Mipango kweli ni wao kufuta chama, lakini hawezi kufuta hiki chama kwa sababu chama hiki kiko kwenye mioyo ya wananchi. Ndio maana hatuna hofu. Na historia inatuambia hivi. Tano miaka ya 56, 57 Mwalimu Nyerere alizuiliwa kufanya mikutano, kulikuwa na hujuma kama hizi kutoka kwa wakoloni, kwa sababu Mwalimu Nyerere na chama chake walikuwa na support kubwa sana miaka ya 57. Kwa wakawa wanazuiliwa na serikali. Hizi mbinu zinazokuwa applied dhidi yetu ni mbinu ambazo watawala wote dhalimu wamezitumia dhidi ya watu wengine. Iliwezekana? Ilishindikana. ANC ya kina Nelson Mandela, baada ya Rivonia trial, Mandela wamefungwa ndani na kina Govan Mbeki na kina Ahmed Kathrada wamefungwa. Actually hukumu yao ilitakiwa kunyongwa, mpaka kufa, kwa sababu ilithibitika mahakamani kwamba matendo yale waliyafanya ilikuwa wanyongwe mpaka kufa, lakini wakafungwa maisha, wakakaa wakaishia kukaa ndani gerezani miaka 27, na ANC ikafutwa kabisa. Ilikuwa bad, ilifutwa kabisa kwamba kutamka hata neno ANC unafungwa, unauawa. Kikaundwa chama kingine kionekane kwamba warau ni chama ambacho kinatokana na watu weusi, chama cha kina Chifu Buthelezi. Kikaundwa kama vinavyoundwa vyama vingine hivi na serikali ili kudhiba hilo ombwe la ANC, ionekane kwamba ANC walikuwa wakorofi ndio maana wamefanyiwa hivi. Angalia wakina Chifu Buthelezi wao wanafanya siasa. Kwa hiyo chama cha kina Chifu Buthelezi kikaruhusiwa chenyewe kufanya siasa Afrika Kusini. ANC ilikufa? Haikufa, ilifutwa kwa miaka karibia mpaka mwaka 90 na kitu ndio ANC imeruhusiwa kurudi, lakini kwa sababu ilikuwa kwenye mioyo ya watu haikufa. Ukifuta Chadema kwenye makaratasi, hutaifuta Chadema kwenye mioyo ya watu. Actually, ukifuta Chadema hutafuta dimandi za watu kutaka uongozi bora, kutaka madini yao yasiibiwe, kutaka bandari isiuzwe, kutaka mbuga za wanyama zisiuzwe. Na umesikia juzi bunge juzi wakati linafungwa jana yake imepitishwa mswada kwamba sehemu ya mbuga inamegwa. Tuna taarifa za kina kwamba hii inaenda, hili ni eneo linaenda kukabidhiwa wageni. Mbuga zetu sasa zinaenda kukabidhiwa wageni. Kwa hiyo haya mambo yote ambayo ni dimandi za wananchi, maisha bora, ajira, mazingira bora ya kufanyia kazi, rasilimali za nchi kutumika, madini yao, chuma kutumika kwa ajili yao, hayawezi kuisha kwa wewe kuitamka Chadema umeifuta. Kwa hiyo hata wakiifuta kwenye makaratasi, Chadema haiwezi kufa, itabaki kwenye mioyo ya watu, na Chadema itaendelea kuwa na nguvu kwa sababu wananchi wataamini kwamba hiki chama ndio kinachotupigania.
Mheshimiwa Heche, kuna uwezekano kwamba pengine mamlaka kutengeneza vyama mbadala kutokana na Chadema labda kinaonekana ni chama kichomi, sasa tunawatengenezea hawa waonekane pia ni upinzani, lakini kidogo ambao wanakuwa na maelewano na sisi.
Ndio hivyo, kwani unaelewa hivi vyama vingine vilivyotengenezwa, hata hao watu waliotoka kwetu, we know each other. Tunafahamiana mzee, tunafahamiana vizuri na wale watu. Sisi wengine tumekuwa warau wa bunge. Tusiende mbali, tunafahamiana. Yaani waulizeni maswali. Leo sisi tunaandaa mikutano hapa kwa kutumia tone tone la mchango wa wananchi. Waulizeni kwamba hizo capacities labda za kukodi hata vyombo wanavyotumia wanatoa wapi. Acha na maneno rahisi rahisi eti kwamba oh, kuna wadau sio wametupa. Acha na hayo mambo.
Na hapo hapo kwa kuongezea
Wanaungwa mkono na nani mpaka awape?
kutumia chopa na mambo mengine kama hayo.
Yes.
Mheshimiwa Heche, ndio.
Tunafahamiana. Kwa hiyo ukiuliza kwamba kuna uwezekano wa serikali kuunda, kila mtu anajua kwamba baadhi ya watu na baadhi ya vyama, actually vyama vingi sana viko empowered na serikali na kufuta uchafu wa serikali ya CCM.
Kwa ni possible. Okay. Wanawa empower
Na ndio maana Chadema tunashambuliwa sana kwa sababu ni a true political party ambayo inataka kuiondoa CCM madarakani.
covered. Hapo hapo Mheshimiwa Heche, kabla kipindi tunaenda mwishoni. Wakati Chadema mwenyekiti ni Freeman Aikaeli Mbowe, mambo yalikuwa yanakwenda, kulikuwa kuna purukushani za hapa na pale, lakini moto haukuwa mkali kama huu ambao tunauona. Wadadisi wa mambo wakisema kwamba pengine Mheshimiwa Freeman ni kama kasusa hivi, haonekani kwenye hizi harakati, hata kama amestaafu ametoka, lakini hatumuoni front line. Tuondoke na neno gani hapa? No reforms, no election. Alikuwa ni mwenyekiti kwa muda mrefu sana, hatumuoni.
Kwa nini usimtafute mwenyekiti ukamuuliza? Mwenyekiti wetu Freeman amefanya kazi kubwa sana ya chama hiki. Hiki chama ni mtoto wa Freeman. Mwenyekiti Freeman ni muasisi wa chama hiki. Ni miongoni actually mwa waasisi wachache walioko hai na kina Mzee Mtei na wengine. Ni muasisi from day one alikuwepo. Miongoni mwa waasisi wachache sana ambao wamekuwepo tangu chama kinaanza mpaka kimefika hapo. Nafikiri kwa maoni yangu ukiniuliza, ni mtu anayekitakia mema sana chama hiki, kwamba aone ndoto alizoanzisha, chama alichoanzisha tangu siku ya kwanza kinafika kwenye kilele kabisa cha mamlaka. Mimi ni mtu nimepita kwenye mikono yake, amenitengeneza mpaka hapo nilipofika. Nafikiri ana furaha kuona kijana wake ambaye tangu naingia kwenye chama na kuwa mwenyekiti wa vijana na kuwa mbunge, amenimenta mpaka nimefika hapo. Anafurahi kuniona Naendelea. Lissu amepokelewa na mwenyekiti kwenye chama hiki, tumekuwa viongozi watu wote wakina Mnyika. Sisi ni watu tuliotokana na yeye. Ni kwamba tutaendesha chama kwa mbinu zake zile zile ambazo ziko valid, ni kweli tutaenda nazo, lakini huu ni uongozi mpya. Kuna mbinu ambazo tuta apply kama viongozi wapya, and that's the real meaning of change. There is a change in this party. Kwa kuna mbinu zingine tutakopi za kwake na nyingine za kwetu, kwa sababu na sisi pia as human being we are heterogeneous. Una fikra zako, una muono wako kwamba tukienda hivi, tukipita njia hii tutafika haraka. Yeye anasema tukipita. Kwa hiyo mwenyekiti kwa kauli yake amepumzika, ndicho alichotuambia. Haya maneno ya mtaani mengine mimi siyaamini, mimi sitaki kuyasikiliza. Mimi nachosikiliza ni kauli yake ambayo mpaka sasa ipo kwenye vichwa vya Watanzania kwamba anapumzika na akiwa tayari atarudi na atakuwa kwenye chama. Kwa hiyo ndio hiyo tunachochukua. Haya mengine haya ni maneno ya kusikia sikia, lakini na nyie kama waandishi tafuteni mwenyekiti.
Wana sawa sawa mheshimiwa. Tunafanya sana jitihada, hapatikaniki.
Mwenyekiti tunataka kusikia. Yes.
Tunafanya sana jitihada, hata mimi natamani kweli nifanye exclusive, lakini kwa bahati mbaya nitakwenda kubisha hodi Mheshimiwa Heche.
Mbona umekuja nyumbani kwangu? Nenda nyumbani kwake pale. Sawa.
Umejibu kwa busara sana hilo. Mheshimiwa Heche, la kabla tujafika mwisho, lakini sio kwa umuhimu sana. Kuna baadhi ya wanachama ambao wapo ndani ya Chadema lakini ni kama they are non-active. Ambao mko frontline ni kwamba tunawaona, tunahesabu hivi, lakini wengine wapo hawajatoka, lakini ni kama hawaibebi hii no reforms no election, ni kama wanasikilizia upepo hivi.
Kama nani?
Sugu, Joseph Haule, hatuoni wanasarakasi kama hizi ambazo tunaziona kwa wengine, hasa wewe frontline kama makamo, lakini ni moja kati nao ni viongozi, ni wanachama ambao wana nguvu na wana uhai sana katika chama, lakini hatuioni hii katika level ambayo pengine watu wengi wanatamani waione.
Sugu ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, ni mjumbe wa kamati kuu.
Nyasa
Hii ajenda ni ajenda ya kamati kuu, ni ajenda ya baraza kuu, ni ajenda ya mkutano mkuu ambayo yeye aliipitisha. Tumeenda kwenye ziara kanda ya Nyasa, tulikuwa na Sugu mikutano yote ya no reforms no election. Unataka umuone wapi zaidi hapo?
au mapambano
Kwenye kanda yake wana vikao vya no reforms no election, na yeye ndio mwenyekiti wa kanda. Kwa mfumo wa chama chetu, mwenyekiti wa kanda ndio bosi wa kanda, ndio mwenyekiti wa taifa lile wa ile kanda.
ndio
Kwa vikao vyote vya no reforms no election vinaendelea kule, yeye ndio mwenyekiti, ndio anaviinjinia. Sasa unasemaje kwamba humuoni kwenye hii no reforms no election? Umewahi kusikia Nyasa imetoa tamko kwamba sisi Nyasa hatuungi mkono hili?
si inakuwa warm tu, mambo yanakuwa vuguvugu.
Hapana. No, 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 sio kweli. Tulikuwa naye kwenye ziara, tumemaliza ziara kwenye kanda yake, tumeenda kwenye kanda nyingine, na Sugu kila siku, hata ukiangalia kwenye maandishi yake kwenye mitandao kote anazungumza kuhusu no reforms. Tumekuwa kwenye kamati kuu, hakuna mtu ambaye yuko kwenye Chadema kwa sasa ambaye anasema kuhusu Joseph Haule. Tunakumbuka kweli Joseph Haule amepitia changamoto ya kiafya na analikava vizuri, lakini mwenyekiti wa wilaya, na juzi mimi nimepita kwenye wilaya yake tukiwa kwenye ziara ya kanda ya kati, nimefanya mkutano kwake pale Ruaha Mbuyuni, wameniandalia mkutano mkubwa sana na yeye ndio ameuandaa.
Alipatwa na mitihani kidogo.
Sasa sijui ni vipi unavyosema kwamba, kwa hiyo mimi nachotaka kusema ni kwamba hisia zitakuwepo kwenye mambo magumu.
Ndio.
Haya mambo ni mambo magumu,
Sahihi kabisa.
na nataka nimalizie kwa kusema no reforms no election tunachosimamia ni cha kweli, ni kwamba uchaguzi unaibiwa. Nikikuuliza wewe, uchaguzi unaibiwa au hauibiwi? Kila mtu anajua uchaguzi unaibiwa. Uchaguzi katika nchi hii unaharibiwa au uharibiwi? Unaharibiwa. Watu wanauawa kwenye chaguzi. Ni uongo? Ni kweli. Mimi mdogo wangu ameuawa Suguta kwenye uchaguzi. Juzi kwenye uchaguzi wa kijiji na vitongoji ameuawa mtu Singida, ameuawa mtu Dar es Salaam hapa pale Kivule, ameuawa mtu Tunduma. Kwa hiyo watu wanauawa, kura zinaibiwa, mawakala wanazuiliwa, wagombea wetu wanakatwa majina. Ni kweli. Kwa mujibu wa waziri wa TAMISEMI Mchengerwa, waliondoa wagombea wa Chadema 26,000 wa upinzani, ambao ni namba kubwa ni Chadema. Kwa mambo tunayosimamia ni kweli, ni uongo? Ni ya kweli. Kama ni ya kweli, tuyakimbie, tuyafesi. Mimi nitakwambia tuyafesi. Kujificha kwenye uongo, sisi hatuwezi kufanya hicho, kwa sababu tunasimamia ukweli, kwa sababu tunapigania kweli.
Mheshimiwa Heche, kwa
Hata tukibaki watu 10 tunaosema hili jambo ni la kweli na watu 10,000 wakasema ni la twende kwenye uongo, sisi watu 10 tutasema twende kwenye ukweli. Na mimi nasema Tutasimamia ukweli na hatutarudi nyuma, hatutatikisika. Kwa hiyo no reforms, no election ni ajenda ya kweli, ni ajenda ya Watanzania, tutaisimamia mpaka tone la mwisho la damu yetu. Huo ndio msimamo.
Sekunde chache Mheshimiwa Heche, sekunde chache, nataka mtazamo wako tu. Tunashuhudia pia baadhi ya viongozi baadhi ya wabunge walioko CCM pia ni kama kuna kama kutokukubaliana na baadhi ya mambo hivi. Ni kweli kidhati ama ni mchongo tu? Tunashuhudia kina Luhaga Mpina, lakini Gwajima pia kutoka mbele kukemea imeleta shida.
Hivi unakuwaje na nchi ambayo mtu akikemea mauaji anashambuliwa? Hii ni nchi ya ajabu sana. Tumefika kwenye kiwango kibaya sana, yaani kwamba mtu anayekemea watu kutekwa anaambiwa amefanya siasa kanisani. Hivi kuteka watu sio dhambi? Kwa sababu sheria tunazo. Hii nchi sio ya jana, inaeleza wewe Wilberforce ukifanya kosa ukamatwe, upelekwe kituo cha polisi, ndugu zako wajue, kama lina dhamana, kama ni kushtakiwa, kama ni kosa la mauaji utafungwa. Kwa nini watu watekwe kwenye nchi ambayo ina sheria? Kwa nini watu wapotezwe? Mtu anasema kuteka watu ni dhambi, kuua watu kiholela ni dhambi, na ana majina ya watu. Mimi nilitegemea rais ampongeze na amwambie niletee majina na aagize vyombo vya dola vishughulike kuliko kumshambulia. Kwa watu wanataka sisi tufumbe macho, na mimi nakwambia ukweli kabisa, watu wakiacha maslahi binafsi, wakiacha mambo ya kujitazama wao na opportunism, kuwa opportunist, fursa, wakiacha hayo mambo, CCM inakufa siku hiyo hiyo.
Fursa.
Watu wamejificha mle kwenye maovu kwa sababu ya maslahi yao. Hata mimi wanaotushawishi, kwani wanatutumia lugha gani? Watu wanaotufuata kutuambia oh, ingieni kwenye uchaguzi labda tugawane viti au tupeane fedha na nini, kwani wanakuambia lugha gani? Angalia maisha yako. Maisha ya Wilberforce ambayo hayana ya kuangaliwa, nani atayangalia mwenyewe? Maisha ya mtu ambaye ana hope, ambaye anauza, anafanya, kijana mwenye matumaini kwamba alime kilimo chake kimnufaisha yeye, nani ataangalia maisha yake? Kama unaniambia mimi Heche ambaye tayari nina sauti kwamba niangalie maisha yake. Kwa hiyo watu wengi kwenye CCM wanatumia hiyo ajenda, angalia maisha yako, angalia watoto wako. Juzi jamaa yangu mmoja akaniambia, wewe sema unachotaka, watoto wako watakaa vizuri, ndugu zako watakaa vizuri. Ehe, ndugu ambao hawana mwanasiasa ambaye ana nani, watoto wao watakaaje? Watoto wao watakaaje? Ndugu zao watakaaje? Kwa watu kama wakina Luhaga wakiona ukweli, yani Mungu amewafanikisha kuona hako kamwanga hata kidogo hivi, ni kuwatia moyo. Wako shimoni kule kwenye uchafu, wamefanikiwa kutoa jicho, wameona kamwanga kidogo kwa nje. Tunawaambia jamani, njoo huku kuna mwanga. Kwa hiyo tunawatia moyo, na hilo jambo ni la kweli wanalolipigania. Kwa mimi nawapongeza tu kwa kuona ukweli, japo wamesimamia maovu muda mrefu, lakini kama wameona ukweli huu, tuwatie moyo waje kwenye ukweli, tusaidiane, tuongeze nguvu, tubadilishe haya mambo.
Ndio. Mheshimiwa Heche, mimi nikushukuru sana kuweza kuzungumza nasi hapa, imekuwa ni furaha, tumepata mjadala wa moto. Nikushukuru sana Mheshimiwa bwana.
Asante sana.
Shukrani sana, shukrani.
Mungu akubariki.
Amina, amina.
Shukrani.
Na natakia kila laheri pia Mheshimiwa Heche katika mapambano yenu.
Asante. Mapambano yetu wa Tanzania.
Mapambano yetu.
Sawa.
Sawa sawa.